Endeshwa kwa njia nzuri. Maafisa wa IEBC na maajenti wa vyama tofauti wamekuwa katika shughuli ya kutenganisha kura kabla ya kuanza kuzihesabu. Vipo vituo ambavyo tayari hesabu ya kura imeanza na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, kura zikipigwa, na moja kwa moja tutaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf ambaye amekita kambi katika eneo bunge hilo tangia asubuhi ya leo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi mchakato mzima umeendelea katika eneo hilo. Hamza, iwapo unanipata, je, siku yako imekuwa vipi ikizingatiwa kwamba imekuwa ni siku ambayo bila shaka imekuwa ni siku ambayo umefanya kazi kwa bidii sana tangia asubuhi sana. Je, wapiga kura wamejitokeza kwa wingi ama ni wachache? Kwa maana tukiangalia chaguzi ndogo mara nyingi huwa zinakuwa na watu wachache ambao wanajitokeza kupiga kura. Imekuwaje katika eneo bunge hilo mara hii?
Ulivyosema Kilobi, imekuwa ni siku ndefu sana kutoka kituo moja cha kupigia kura hadi kingine. Hayo yote tunafanya kwa sababu ya watazamaji kuweza kupata picha halisi ya uchaguzi huu mdogo ambao inaendelea katika eneo la Wajir West. Zimesalia saa chache tu kuweza kujulikana mbunge wa Wajir West, na kwa sasa shughuli za kuhesabu kura bado zinaendelea. Vituo vyote 75 vimeweza kufungwa kwa sasa kulingana na IEBC, na sasa shughuli ya kuhesabu kura ndizo zinaendelea. Kuna baadhi za vituo tayari vimeweza kumaliza hesabu zao, na hapa nilipo ndipo sehemu ambapo zitaweza kujumuishwa kura zote ambazo bila shaka wapiga kura wameweza kupiga siku nzima. Kumekuwa na hali ya purukushani maeneo tofauti, lakini hakuna vifo au majeruhi ambao imeweza kutokea katika purukushani ambao tumeweza kushuhudia leo, hasa katika shule ya Wajir Girls ama shule ya upili ya Wajir. Katika eneo la Hadado kumeripotiwa kwamba kulikuwa na kasheshe kidogo, lakini ni kawaida ya wakati wa uchaguzi mambo haya hutokea. Kumbuka mtazamaji, kama tulivyosema, kati ya wapiga kura 20 ama 27,544 ambao wamejisajili katika eneo hili la Wajir Magharibi, ni wachache wanaonekana kwamba wamepiga kura, na ni wasiwasi ambao wameelezea wagombezi wawili ambao ni Ahmed Kolosh wa chama cha Jubilee na Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU. Ni wawili ambao walisalia. Sababu kubwa ya watu wengi kutokosa kupiga kura siku ya leo ni kwamba inajulikana sehemu hii kuwa na wafugaji, na wengi wao wameweza kutafuta maji na lishe kwa mifugo zao kwa sababu ya ukame au kiangazi ambao unashuhudiwa katika sehemu hii. Wacha niweze kumleta Bwana RO ambaye anajulikana kama Bwana Morris, kama tunaweza kuzungumza naye kidogo tu aweze kutueleza hali inaendelea vipi kwa sasa. Tuko live kwenye KTN News. Nataka utueleze hali inaendelea vipi kwa sasa. Kuna baadhi ya vituo ambavyo tumeelezewa kwamba havijaweza kuleta kura zao katika sehemu hii ya kujumuisha kura. Ni nini kinaendelea, labda kwa ufahamu wa Kenya tu kuweza kupata ufahamu?
Kwa sasa ni wakati wa kuhesabu kura. Kwa hivyo nafikiri wakati wote kutoka sasa, manake vituo vya kura vingi vilifungwa saa 11 hivi. Kwa hivyo muda wote sasa hivi tunatarajia wale POs na DPOs waanze kuingia katika kituo hiki ambao tunajumulisha kura. Kwa hivyo sasa hivi tunaongojea na sisi tuko tayari.
Kulikuwa na tetesi siku mzima kwamba mashine nyingi zimekwama za IEBC, labda mliweza kukarabati wakati ufao?
Ya, tuliweza kukarabati, kulikuwa na zile zilikuwa na itilafu hapa na pale, lakini tuliweza kutuma maofisa wetu ambao wanahusika na ICT. Tulikuwa na wawili katika kila ward na waliweza kutatua shida hizo, na ifikapo saa 2 hivi vituo vyote vilikuwa tayari zinatumia zile mashini na tukupata shida ingine.
Labda tukimalizia malizia, kaskazini mashariki au sehemu hii tunajua kwamba ni sehemu ambayo usafiri ni tatizo, barabara ni changamoto. Labda mliweza kushuhudia mambo kama haya, tukiangalia wakati huu ambapo labda baadhi za vituo havijaweza kuwasilisha ama hazijaweza kuleta kura zao mpaka sasa.
Sio, hatuna shida ya usafiri, barabara ni shwari. Tungekuwa na shida iwapo kulikuwa na mvua, kwa sababu kungekuwa na mafuriko. Lakini tuna hali anga ni sawa. Kuna jua, barabara ziko sawa. Kwa hivyo sio hiyo imesababisha wale wasimamizi wa vituo wachelewe.
Ni sababu saa hizi ndio wakati wanahesabu kura, kwa hivyo hatuwezi sema wamechelewa.
Labda swali langu la mwisho, kuna wale ambao wameweza kuhama kutoka kwa sehemu ambao waliweza kusajiliwa hapo awali kwa sababu ni wafugaji na ni watu ambao wanahamahama. Watu kama hao mnawafikia vipi?
Wale kuna kituo kimoja ambacho inaitwa Elkali Mobile ambao mara kwa mara huwa wanahama na huwa tunakutana na maajenti na tuliweza kukutana nao juzi kabla hatujatuma wale POs na tukaelewana na wao kuhusu vituo hivyo. Kwa hivyo walielewana vituo hivyo watapiga kura wapi. Kwa hivyo hatujakuwa na shida yote siku ya leo.
Asante sana. Huyo ni Bwana Morris ambaye anasimamia shughuli ya uchaguzi huu mdogo katika sehemu hii. Kilobi, zimesalia tu muda mchache kuweza kujua mbivu na mbichi iwapo Kalosh ataweza kurudi katika kiti hicho kama mbunge wa Wajir Magharibi au mgombea wa KANU au mgombezi wa KANU ataweza kuchukua nafasi hiyo na kuwa mbunge katika sehemu hii. Hadi sasa hatuwezi sema nani yuko kifua mbele. Kuna baadhi ya sehemu ambazo utaona kwamba Ahmed Kolosh ameweza kupata kura nyingi. Kuna baadhi ya sehemu utapata kwamba Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU yuko kifua mbele, lakini yote haya tutaweza kuachia wana IEBC ambao ni wenye kutupatia taarifa rasmi muda mfupi ujao. Hatutaki kuweza kuileta taarifa ambayo hatuna uhakika. Tutaweza kuwapatia nafasi waweze kuichambua chambua kinachoendelea kwa sasa, na tutaweza kusubiri vituo hivi vingine ambavyo vimesalia kuweza kuleta kura zao katika sehemu hii ili watazamaji waweze kupata taarifa ya ufasaha. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu Hamza Yusuf. Na mtazamaji, Hamza Yusuf ataendelea kukita kambi katika